Mtazamaji wa Uhondo Michezoni Update, hawa ndio walinda mlango wanaongoza kuwa na clean sheet ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League, ambapo Aishi Manula akiwa na clean sheet 4 na Himana akiwa na clean sheet 4 pia, Kalambo akiwa na clean sheet 3, ambapo Mrovil naye ana clean sheet 3, Ahamada clean sheet 2, Masalanga akiwa na clean sheet 2 na Mnata akiwa na clean sheet 2. Langu jina The Sport Lady Deborah binti wa Munisi, ndani ya Uhondo Michezoni Update niko naye Emmanuel Charles. Emmanuel Charles, tunamwona Aishi Manula yeye anaburuza walinda mlango wengine. Hii unaizungumziaje?
Clean sheet akiwa nazo 4 na mwingine Nahimana naye pia anazo clean sheet 4. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Aishi Manula kwa mtazamo wangu hapo amekaa tu kwa ile utaratibu wa Spain, lakini ukiangalia amelingana na Jonathan Nahimana ambaye ni wa Namungo Football Club pamoja na wengine ambao wanafuata. Ukiangalia Aishi Manula tangu ligi imeanza amekaa sana hapo, na ukiangalia takwimu za Simba kwenye ligi kuu msimu huu katika mechi 5 ambazo amecheza, ukianza na Geita, Simba akishinda bao 3-0, ilikuwa ni mechi ambayo Simba hakuruhusu bao. Lakini mechi nyingine ni mechi dhidi ya Kagera Sugar, Simba akashinda bao 2-0, mechi ambayo hakuruhusu bao, na mechi hizo golikipa alikuwa ni Aishi Manula. Lakini wakaja mechi nyingine dhidi ya KMC ambayo ndio Manula ameruhusu mabao pekee ambayo ni mawili katika mechi hiyo. Lakini mechi dhidi ya Tanzania Prisons Simba alishinda bao 1-0, hakuna bao ambalo liliingia kwa upande wa Simba. Lakini ukiangalia pia mechi ya juzi ambayo wameshinda bao 3-0 dhidi ya Dodoma Jiji, na pia mlinda mlango alibaki salama kwa maana ya kutoruhusu bao. Kwa hiyo ukuta wa Simba na eneo la ulinzi wa Simba limeanza vizuri kwenye ligi kuu mpaka sasa, michezo mitano likiwa limeruhusu mabao mawili pekee, na mabao hayo ambayo yamepatikana katika mchezo mmoja. Na nimeona baadhi ya watu wakiweza kusema kwamba Diarra yupo, Diarra yupo ambaye msimu uliopita alionekana mara nyingi zaidi kwenye eneo la clean sheet, lakini msimu huu ameruhusu mabao mengi zaidi, na kila mechi Yanga wamekuwa wakiruhusu mabao. Tafsiri yake ni kwamba tunaweza kusema kwamba ukuta wa Yanga umekuwa ukiruhusu zaidi mabao, na licha ya kwamba wanashinda, lakini wamekuwa wakiruhusu mabao ukiangalia katika mechi zao. Inawezekana ni mfumo ambao wanautumia kwamba tunakuwa tumejiachia muda mwingi kushambulia zaidi na kutokulinda muda mwingi, ambacho kinawapelekea wao kuweza kuruhusu mabao. Lakini Diarra hajawa na ubora mkubwa kama ambao wamekuwa nao msimu uliopita. Msimu huu ameonekana kudrop kidogo, kitu ambacho kimepelekea ubora wake kushuka na kutokuwepo kwenye eneo hilo. Kwa hiyo Aishi Manula na Jonathan Nahimana bado wanaendelea kufanya vizuri katika eneo hili. Lakini pia ukija kuangalia hapa katika eneo hili yupo Aaron Karambo wa Dodoma Jiji, naye pia ambaye msimu uliopita hakuwa na wakati mzuri kabla ya kurejea Dodoma Jiji, tofauti na msimu ule ambao alikuwepo Dodoma Jiji na alionekana kucheza vizuri. Lakini Mrovil pia msimu huu akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana sasa katika eneo hili akitoka Coastal Union. Lakini Ahmada kutoka Azam yeye ana 2, maana yake tumeona kwenye mechi zao ambazo Azam amecheza ni golikipa mzuri ambaye amekuwa na wakati mzuri pia. Lakini Masalanga ambaye msimu uliopita alikuwa Dodoma Jiji, msimu huu ameanza vizuri naye pia. Performance yake imeonekana kuwa ni bora na anaonyesha kiwango kizuri kama ambavyo tunamuona katika mechi zake ambazo anacheza akiwa na Ruvu Shooting. Ameonekana kuimprove tofauti na msimu uliopita ambao alikuwa Dodoma Jiji.
Tumalizie.
Lakini Metacha Mnata ambaye msimu uliopita alikuwa Polisi Tanzania na yeye sasa hivi akitokea Singida Big Stars, mpaka sasa performance ya Singida Big Stars ni nzuri, na ukiangalia wanakwenda vizuri na kiwango chake kimekuwa bora licha ya juzi juzi alifungwa bao moja ambalo naweza kusema kwamba pengine ni aina mabao ambayo huwa sipendi kuona golikipa anafungwa, bao ambalo alifungwa na Azam. Inawezekana ilikuwa ni kushtukiza, lakini golikipa mashuti kama yale ndio yanakuonyesha kwamba uimara wako uko wapi. Na ukiangalia katika mchezo ule dhidi ya Azam, dhidi ya Singida na Azam na Singida pale Chamazi, baada ya Sospeter Bajana kufunga lile bao la kupiga shuti kwa mbali, wakawa na mfumo huo huo Azam wa kujaribu kupiga mashuti, kwa sababu uliona Metacha Mnata, kumbe tukijaribu kufanya hivi basi tunaweza tukafunga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanaweza wakarekebisha. Kwa hiyo ndivyo ilivyo.
Kwenye eneo hilo ambalo Aishi Manula na Imana wanaendelea kulishikilia. Kwa upande wa Yanga, Djigui Diarra na Msheri ambao msimu uliopita tuliona sana, safari hii tukiwa hatujaona. Kabla ya hapo Msheri ndio ambaye alionekana kwa sababu ni mchezaji ambaye hajaruhusu bao, lakini kutokana na kutokucheza manake hawezi kuwa sehemu ya watu wenye clean sheet.
Mtazamaji wa Uhondo Michezoni Update, hizi ni taarifa tu miongoni mwa zile nyingi tulizokuandalia kwa siku ya leo. Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia UhondoTV.